Kuna taarifa hapa itakufurahisha. Mamia ya kina mama wameshiriki maandamano mjini Kakamega kulalamikia matamshi ya gavana wa kaunti hiyo yanayodaiwa kusema kumhusu mwakilishi wa kina mama wa kaunti hiyo Elsie Muhanda. Wakizungumza wakati wa maandamano hayo, kina mama hao wanadai kuwa gavana huyo alitoa matamshi ya kumdhalalisha Muhanda alipokuwa maeneo ya Matungu. Wamemtaka Barasa kuomba msamaha akina mama huku wakitishia kuendelea na maandamano hayo, huku akimtaka kufanyia wakazi wa kaunti hiyo maendeleo badala ya kujitosa kwenye kampeni za mwaka 2027.
Manyira makhuwa kaye tutapeleka yeye nyumbani.
Constitution ya 2010 chapter 5 ina recognize women. Huwezi kaa ukitembea ukiongea about vibunguyu. Hii vibunguyu iliweka pesa ukasoma. Wewe umezaliwa na mama anavaa shibunguyu. Umeoa bibi anavaa shibunguyu. Hatukuombi, tunakuambia wachana na vibunguyu ya wamama.
Hatukukupigia kura kuangalia vibungu ya wamama. Vibungu ya mama ni PIN number. Ulifanyaje ukawacha kibungu ya bibi yako ukaangalia kibungu ya mama Elsie? Fanya maendeleo, tulikutuma maendeleo.
Maana constitution yetu ya Kenya inapea mama uhuru wa kuchaguliwa na kupiga kura. Wewe Barasa ulipigiwa kura katika box lile, ulipigiwa kura, hakuna ya wanaume na ya wakina mama.